Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mliomwamini Allah tabaraka wa taala, ziokoeni nafsi zenu pamoja na watu wenu kutokamana na moto wa Allah tabaraka wa taala. Kwanza kabisa Allah kaleta monada kwa wale wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala, waweze wakaokoa nafsi zao, waweze wakajiokoa wenyewe pamoja na watoto wao pamoja na familia zao kutokana na moto wa Allah tabaraka wa taala, moto ambao waquduha nnasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu. Sijui mimi na wewe, je, tutakuwa ni miongoni mwa hizo kuni au la? Watu pamoja na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, juu yake katika huo moto kuna malaika ambao ni wakali. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hao malaika hawakumwasi Allah tabaraka wa taala kwa lolote lile ambalo Allah anawaamrisha, lakini wanakuwa ni wenye kutekeleza yale ambayo wanaamriwa na Allah tabaraka wa taala. Hii aya imekuja ikituhusia tuweze tukajiokoa sisi wenyewe kutokamana na moto wa Allah tabaraka wa taala, na ile familia inayotuzunguka tuweze kuikanya, tuiweze kuweka katika mazingira mazuri ya kumridhia Allah tabaraka wa taala. Ala hadha qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, katika hii aya Ali ibn Abi Talib akasema ya kwamba allimuhum wa adibuhum, jaribuni kuwafundisha watoto wenu, waelimisheni maarifatullahi tabaraka wa taala, wamtambue Allah, wamtambue Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waufahamu Uislamu wao, na muweze mkawafundisha adabu iliyokuwa ni njema kabisa. Haya ni maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu baada ya pale alipokuwa akielezea maneno ya Allah tabaraka wa taala, aliposema Allah, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu kutokamana na moto. Akasema wafundisheni elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala, na muweze mkawafundisha kuwa na adabu na Allah tabaraka wa taala. Wajaa albayanu min rasulillahi rabbil sallallahu alayhi wasallam, na ukaja ubainifu kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akiwa akibainisha, akiendelea kuelezea ni umuhimu gani au ni faida zipi ambazo mtu atazipata pale atakapokuwa ameweza kuwaweka watoto wake katika mazingira yaliyokuwa ni mazuri. Akasema sallallahu alayhi wasallam bi anna almar'a yus'alu an ra'iyatihi yawm ad-din, kwamba kila mmoja atakuwa ni mwenye kuulizwa kutokamana na uchunga wake, usimamizi wake siku ya Kiyama. Kila mmoja afahamu ya kwamba siku ikifika atakuja kuulizwa na Allah tabaraka wa taala kutokamana na usimamizi wake kwa kile au kwa ile familia ambayo ameweza kujaliwa na Allah tabaraka wa taala. Fabi ayi shay'in yujibu man dayya aulada, ni kwa kitu gani atamjibu Allah tabaraka wa taala yule ambaye amewaacha watoto wake wanakuwa ni wenye kuzurura pasina kumtambua Allah tabaraka wa taala? Kaifa tujibu rabbak, vipi utamjibu Allah tabaraka wa taala? Vipi utaandaa majibu yako ya kumjibu Allah tabaraka wa taala? Ya man anta alladhi dhayya'ta auladaka, ewe ambaye hujaweza kushtuka na kuwahimiza watoto kumtambua Allah tabaraka wa taala. Wa bimadha sayantiqu man khana al-amana, na ni kipi ambacho ataweza kukitamka yule ambaye amefanya khiana na kutekeleza amana aliyoachiwa na Allah tabaraka wa taala? Utamjibu nini kama umeweza kufanya khiana na Allah tabaraka wa taala? Ibadallah, amana tumeiachiwa, Allah ametujalia tukawa na amana. Hii amana ni kitu gani? Ni namna gani tunaweza tukaitekeleza kwa Allah tabaraka wa taala? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adil amana Ila man itamanaka wala takhun man khanaka, hebu tekeleza amana, iwasilishe kwa yule aliyekuamini akakupa hiyo amana. Usije ukaleta khiana kwa yule aliyekufanyia khiana. Tujiulize mimi na wewe, ni kipi Allah ametufanyia khiana? Kipi ambacho umetendewa khiana na Allah tabaraka wa taala, akakujalia ukawa ni mwenye watoto, kila ukimwangalia watabasamu, alafu wewe ukafanya khiana ya kumfundisha huyo mtoto dini ya Allah tabaraka wa taala. Kaifa tujibu inda Allah tabaraka wa taala? Umeandaa majibu gani ya kumjibu Allah tabaraka wa taala? Siku ambayo yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, siku ambayo kila mmoja atamkimbia ndugu yake, siku ambayo kila mmoja atamkimbia mama yake, atamkimbia mwanaye, siku ambayo